Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna korona kwingine, kwetu tumepona. Mshike jirani yako, mwambie karibu kwenye kongamano. Mshike tena, mwambie karibu kwenye kongamano. Mwambie ni kwa ajili yako. Usitegee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Yesu ambaye ametupa nafasi leo tuwepo hapa. Nikiangalia muda wangu ni saa 12 kasorobo. 12 kasorobo. Sitachukua muda, nitatumia muda mfupi, lakini kieleweke. Amen.
Amen.
Kwa tutatumia muda mfupi kitaeleweka. Naomba tutakuwa tunaimba tenzi moja iwezekana kila siku kuanzia leo mpaka siku ya mwisho. Wampiga kinanda, hebu akae kwenye kinanda kwa muda, hata kama muda umeenda, tutasimama wote, tutaimba tenzi moja namba 9. Tenzi namba 9. Tenzi namba 9. Tenzi namba 9 tutakuwa tunaiimba kila siku. Nitakwambia kwa nini tunaiimba. Nitakwambia kwa nini tunaiimba. Yesu kwetu ni rafiki wa iwaja. Au sio hiyo? Si ndio hiyo? Haya basi tuanze upya, tujiamini. Tutaimbia hapo hapo. Tenzi namba 9 tutakuwa tunaiimba kila siku. Nitakwambia kwa nini tunaiimba kwenye semina hii au kongamano hili. Tenzi namba 9, kama unayo taimba kesho, itafute hiyo tenzi. Amen. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa ni waja, tukiomba kwa Baba, tukiomba kwa Baba, ni maombi, ombi imara kini twajikosea, Saa haya ya jua kupunga. Asante kwa ajili ya kanisa lako la mahali hapa na mahali popote pale wanapotusikiliza. Asante kwa ajili ya huyu anayetutazama mahali hapo alipo. Kutana naye, kutana na haja zake katika jina la Yesu Kristo. Anza nasi jioni ya leo, kamalize nasi. Jina lako litukuzwe sasa na siku zote. Amen. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Amen. Kwa wale ambao wanatusikiliza kwa njia ya mtandao ama kwa wale wanaotusikiliza kwa njia ya television, mahali popote pale ulipo, leo ni siku yetu ya kwanza ya kongamano katika kanisa la Betheli, lango la utukufu wa Mungu. Mahali ni Ilemi jijini Mbeya. Ungana na watu wa Mungu wanaosikiliza ujumbe wa Mungu nyakati hizi za mwisho. Usiache somo hili likupite popote pale ulipofuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, nimeimba huu wimbo na tutakuwa tukiuimba siku zote tutakazokuwa tukiendelea na kongamano hili. Mtunzi wa wimbo huu anaitwa Joseph Scriven au anaitwa Siclif. Joseph Scriven au Scriven ndiye mtunzi wa wimbo huu. Alikuwa amechumbia, amepata mchumba mzuri, wamekaa kwenye uchumba kwa muda mrefu kwa ajili ya kuoana, lakini siku ya send off ya mwanamke, kabla ya siku moja ya harusi, katika zile sherehe akapanda farasi. Yule farasi akakimbia, akaenda akamtupa yule mwanamke mtoni. Yule mchumba wa mtu akafa siku moja kabla ya ndoa. Alipokufa huyu jamaa alikuwa ni mtu anaishi nchi moja inaitwa Ireland. Alipokufa mchumba wake akaamua kuhama kwenda nchini Canada. Alizaliwa mwaka 1819, akafa mwaka 1893. Sasa alipokufa mchumba wake akahama kutoka nchini Ireland kwenda nchini Canada. Alipofika nchini Canada alikuwa ni mwalimu, akakutana na mchumba mwingine. Baada ya muda mrefu kupita, akasahau yale yaliyopita, akakutana na binti mwingine. Yule binti walipendana, na historia inasema huyu mwanamke alikuwa ni mwanamwali, maana yake alikuwa ni bikira. Alipokutana naye alikuwa anaitwa, binti huyu alikuwa anaitwa Elizabeth Loche. Alipokutana na huyu binti akamwahidi vile vile kumchumbia na kumwoa. Wakaenda na uchumba wao. Siku moja kabla ya ndoa yao, yule binti akaugua ugonjwa wa mapafu kama ulivyo wa sasa unaitwa corona, akafa siku moja kabla ya ndoa yake. Alipokufa huyo mtumishi alikuwa ni mwalimu, lakini pia alikuwa anatumika kwa Bwana kwa kwenye kanisa moja la Baptisti nchini Marekani, nchini Canada.
Alipokufa mchumba wake huyo wa pili siku moja kabla ya ndoa, akakata tamaa ya kuoa. Akasema sitaoa tena. Lakini mambo yanaendelea na alikuwa anatumika kwenye kanisa lingine linaloitwa Plymouth Brethren. Huko ndiko alikuwa ni mtumishi ambaye ametumika kama mchungaji lakini pia mwalimu. Kwa bahati mbaya akasikia mama yake anaumwa sana nchini Ireland. Baada ya muda mwingine kupita, tarehe kama zile zile alizokufa mchumba wake Eliza Roche. Aliposikia mama yake anaumwa sana, ghafla na yeye akapoteza muono, hakuwa anaona, akawa kipofu ghafla. Aliposikia mama yake anaumwa, hakuweza kusafiri kwenda nchini Ireland. Akaamua kuandika wimbo huu, Yesu kwetu ni rafiki. Huambiwa haja zetu, tukiomba kwa Baba dua anasikia. Akamwandikia mama yake, kwa kuwa alikuwa hawezi kwenda kumuona. Mama yake aliposoma ule ujumbe akapona mara moja. Uko ujumbe ambao jioni ya leo na siku zijazo Bwana atakupatia. Ukiusikiliza, ukiuchukua, utapona mara moja. Utapona mara moja kwa sababu umeusikiliza ujumbe wa Mungu. Haleluya. Leo na siku zijazo, kichwa cha somo ambacho nakuletea mbele zako kinaitwa Asubuhi yako inakuja. Asubuhi yako inakuja. Your noon is coming. Your noon is coming. Asubuhi yako inakuja. Ndio somo ambalo tutaenda nalo kuanzia leo, kesho na siku zijazo. Ukiweza kuongea na mimi, sema asubuhi yako inakuja. Nyosha mkono namna hii, sema asubuhi yako inakuja. Sema asubuhi yako inakuja. Asubuhi ni wakati ambao kumepambazuka. Asubuhi ni wakati wa mwangaza. Asubuhi ni wakati wa kufungua macho. Asubuhi ni wakati wa kubarikiwa. Asubuhi ni wakati wa kuinuliwa. Asubuhi ni wakati wa kubadilisha viwango. Asubuhi ni wakati wa shuhuda zenye maana. Asubuhi ni wakati wa watu kukutazama kwa jicho lingine. Asubuhi ikija ni wakati wa kuolewa kama hujaolewa. Asubuhi ikija ni wakati wa kupata mtoto kama hujapata mtoto. Asubuhi ikija ni wakati wa kuokolewa, kupona magonjwa yako. Asubuhi ikija ni wakati wa kuinuliwa. Zaburi, Zaburi, Zaburi ile ya 5 mstari wa 3. Zaburi ya 5 mstari wa 3. Zaburi ya 5 mstari wa 3. Maandiko mahali pale yanasema, wajivunao hawatasimama mbele za macho yako. Samahani, nimesoma mstari wa 5 badala ya mstari wa 3. Bwana, asubuhi utasikia sauti yangu, Asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Narudia tena. Zaburi sura ya 5 mstari wa 3. Bwana, koma, asubuhi utasikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Kwenye kutazamia sema na kutegemea. Kwenye kutazamia sema na kutarajia. Asubuhi nitaleta dua zangu na kukutegemea. Asubuhi nitaleta dua zangu na kukutarajia. Watu wenye akili timamu wanaomba na asubuhi. Ndio maana usishangae ukilala kitandani asubuhi unapokucha unaomba. Kinachofanya kuomba, unataka uanze na Bwana siku nyingine. Your noon is coming. Hallelujah. Asubuhi ikija, oh, wale wanaosema sema majungu watatamani wakupanguse, watatamani watafute ngachifu zao wakufute sura yako, kwa sababu asubuhi yako imekuja. Oh, mimi nakwambia asubuhi ikifika, wale waliokusema vibaya, waliokunenea mabaya, waliosema huwezi ukafika, waliosema hutofanikiwa, waliosema hutozaa, waliosema hutoolewa, oh, wataona wenyewe kwa macho yao, kwa sababu asubuhi yako imefika. Haleluya! Asubuhi ikifika ni mwangaza, kila mtu anaona. Hakuna atakayesema kuna giza sioni vizuri. Jua litachomoza, ataona kwa macho yake. Ndio maana mtaalamu mmoja akasema, nipige picha leo, maana hujui kesho, usije ukanisahau. Nipige picha leo nikiwa sina kitambi, maana kuna siku nikiwa na kitambi itanisahau. Nipige picha leo, siku nikitembelea VX usinisahau, uniangalie vizuri. Halo, halo, hebu gonga namna hii, sema asubuhi yako inakuja. Your noon is coming. Hey, hey. Sikiliza, asubuhi ikifika, hata wababa wanaopigaga wake zao hawapigi, wanapigaga usiku. Asubuhi lazima aogope watu watasikia. Hata watu wanaotongozana na mke wa mtu na mume wa mtu inakuwaga usiku, asubuhi wanaogopa. Asubuhi ikifika, kila mmoja anaenda shambani. Hey, hey. Kama alipanda mahindi anaenda kuvuna, haendi kuvuna usiku. Akienda usiku ni mwizi. Halo, halo, sema halo, sema halo. Asubuhi ikifika lazima wafanye hivi, hawafanyagi hivi usiku. Isaya sura ya 58. Isaya sura ya 58. Isaya 58 ule mstari wa 7, 8, 9 na 10. Mstari wa 7 mpaka wa 10 unayeandika. Isaya sura ya 58 7 mpaka 10. Maandiko yanasema, je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche Na mtu mwenye damu moja nawe, huyo ni damu, ni mwanadamu mwenzio, usijifiche umwonapo. Mstari wa 8 anasema, ndipo nuru yako itakapopambazuka, maana yake itakuwa asubuhi, kama asubuhi, itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara. Kama ulikuwa mgonjwa, ulikuwa huna, ukifanya mema afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. 9 anasema, ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema mimi hapa. Kama ukiiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu. 10 na mwisho, na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama dhuhuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya mema kwa ajili ya wengine, asubuhi yako inakuja. Ukiwategemeza wengine, asubuhi yako inakuja. Hata shetani asipopenda, ukifanya mema kwa ajili ya wengine, lazima mambo mema yakufuate. Sikiliza, unajua kuna watu wanakuwa wanapita kwenye mapito, anapitishwa, anapopitishwa anadhani kila kitu kimekufa, kumbe Mungu anavyo vitu. Haleluya. Nampenda huyu mmoja alikuwa anaitwa Martin Luther, aliwahi kusema kwamba nikifika mbinguni nitashangaa mambo matatu. Jambo la kwanza, nitashangaa kwamba kumbe hata mimi nimefika nisiyestahili. Niliyekuwa natukanwa, niliyekuwa kwenye nyumba ya kupanga, walikuwa wananisema ovyo na kunitolea na vyombo, hata mimi nimefika. Nitashangaa. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, nitashangaa wale ambao niliwategemea wawepo mbinguni, maaskofu, mitume, wachungaji, kumbe hawapo. Nitashangaa. Wale niliodhani wanaimba kwaya vizuri, wanahubiri vizuri, wanaomba vizuri, mapepo majini yanatawanyika, nitashangaa siku hiyo siwaoni, nitashangaa. Hilo jambo la pili. Lakini tatu, nitashangaa wale ambao nilifikiri hawajaokoka, nilifikiri hawako kwa Yesu na wakuta. Haleluya. Akaongeza kusema kazi iliyo ngumu kuliko kazi zote ni kazi ya kusikiliza. Kusikiliza tu. Wanakusema vibaya, wewe unasikiliza. Wanafanya hivi, wewe unasikiliza, wala hufungui kinywa chako. Maana Biblia inasema ukizuia ulimi wako usinene maovu, ila asubuhi yako itakufikia haraka. Akasema kazi iliyo ngumu ni kazi ya kusikiliza. Wanasema huyu mchungaji kingiri hafai, kazi ya kusikiliza. Huyu mama hafai, kazi ya kusikiliza. Je, wanaposema hufai unachukua hatua gani? Wengine wanaenda kwenye ile nyumba anafuatilia, we mama umenisema sana hivi, kwa nini unanifuatilia? Acha kufuatilia maisha yangu, fuatilia maisha yako. Hatuchelewi kufungua vinywa vyetu.
Ni ya kusikiliza. Watu wanasema mabaya juu yako, unasikiliza tu. Akasema kazi iliyo rahisi kuliko kazi zote ni kazi ya kuongea. Unajua pastor yule, unajua apostle yule, unajua. Kama anajua, kwa nini unamweleza? Haleluya. Kama anajua, kwa nini unamwambia? Unajua, si unajua mama yule. Wewe. Utafikiri umemeza redio. Unaongea muda wote. Unajua. Hebu mwangalie jirani. Mwambie asubuhi yako inakuja. Hivyo ulivyo hutokuwa hivyo. Ni leo tu. Waambie wakupige picha leo. Wasije akakusahau. Niliwaambia watu mahali fulani. Niliwaambia watu kwamba mwanamke akitongozwa akamkubalia huyo mwanaume, wakakaa kwenye uchumba kwa ajili ya kuolewa, kuoana. Siku ya siku mwanaume anaamua kumwacha yule mwanamke. Inauma sana eh? Lakini hapa hakuna aliyeachwa. Hakuna aliyewahi kuachwa. Inauma kweli kweli. Hasa hiyo aliyeachwa na mwanaume ambaye anatumia baiskeli. Siku ya siku akampata mwanaume mwenye V8, mwenye VX, mwenye gari kali kali pale. Siku ya siku huyo mwanamke lazima akusukie nywele za kwenda nyuma. Utafikia anaangukia nyuma vile. Zinaenda ndefu hivyo. Alafu anavaa miwani ile ambao ile miwani mieusi ile. Mwanamke anajipiga ile nini? Midomo inabadilika. Alafu akikuona na kabaiskeli wewe uliyemtenda, anasimamisha gari yake pale. Halo kaka, habari yako? Yule kaka yuko kwenye baiskeli. Salama dada. Hapa nafikiri sasa si kuna wanaume wanaolewa siku hizi. Anasema hapa sasa nimempata mwanamke. Kumbe yule mwanamke anataka amuoneshe tu ulishanitenda na mimi nimekutana na wangu. Naona kashusha vioo namna hii. Baada ya kushusha vioo anaangalia anasema, ehe, vipi kaka, habari ya siku? Sasa yule kaka anamsahau kwa sababu kashabadilika. Nywele kasuka zinaenda nyuma. Kavaa miwani. Kapiga na ile. Baada ya kumwangalia hivi hamjui. Dada samani tulikuta nilitaka nikusalimie tu, alafu anapandisha kioo. Kamebaki kadogo anamwangalia kwa chini hivi. Anasema kaka, maisha mema, mimi ndo fulani. Hello. Hallelujah. Sikiliza mpenzi wa Mungu. Asubuhi ikifika lazima uwe salama. Asubuhi ikifika lazima wanipigie saluti. Usishangae mtu anakuja anakuona kama vile hauna kitu. Upo wakati atakuona unazo. Asubuhi ikifika lazima kieleweke. Hata wasiotaka watataka tu. Kwani Kingili alianza hivi, hakuanza hivi? Lazima walikuwepo watu wa kusema naye huyu. Watu wenyewe hawa wanasema sijui kama watafika, sijui kama kanisa lake atakuja kupata watu.
Kusema lazima waseme, maana watakunyima chakula, sio maneno. Maana ni kazi rahisi kusema. Atakuja asema, si unajua yule alianzaka pale akashindwa, na hapa hatoweza, hawezi akafika. Na mwingine atakuja kwa muumini wake mwenyewe atasema, yule mchungaji wenu hayuko vizuri, yuko hivi hivi na vile. Utafikiri yeye ni Mungu, anamjua vizuri mchungaji wetu. Asubuhi ikija, oh, watu watatoka pande, watatoka pande, watakuja kwa sababu asubuhi imefika. Haleluya! Asubuhi ikifika, ulali na njaa, lazima ule, maana kuna watu watakuja, wataleta kakuku, wataleta mayai, wataleta chipsi kuku. Hehe. Asubuhi ikifika, hatuwazaki nauli. Unasema hata nikikanyaga leo, kuna siku nitapanda bajaji. Hata kama leo natembelea baiskeli, kuna siku nitakuwa kwenye gari yangu. Waza maono ya asubuhi. Haleluya. Unapoenda kulala unasema, Mungu nisaidie, unitunze usiku wa leo, niamke salama. Husemi Mungu nisaidie nifie usingizini. Kufa wote tutakufa, lakini kutangulia ni kazi. Tunaogopa kutangulia. Haleluya. Hasa kwenye mafanikio ni tofauti, kila mtu anatamani afanikiwe. Lazima ukitaka kwenda viwango vingine, lazima ukubali kubadilika. Lazima utengeneze njia zingine za kuelekea asubuhi. Haleluya. Hatutamani tufie usingizini, tunatamani asubuhi yetu ije. Haleluya. Kama niko kwenye nyumba ya kupanga, natamani kesho niwe kwenye nyumba yangu. Kama nimepanga kachumba kamoja, natamani kesho niwe na vyumba vitano. Kwani kama wewe umepanga, kwa nini na wewe usipangishe siku moja? Halo, hebu sema halo. Hebu sema halo. Halo. Lazima yawe sawa mambo. Sikiliza, nilikaa gerezani. Nimekaa gerezani miaka 5. Shetani akajua amenimaliza. Lakini nilipotoka, sijatoka muda mrefu, mfupi tu. Unaweza ukaona ni shangaa kama ndio wanakuaga hivi wakitoka gerezani. Usitamani. Usije ukasema ngoja niende na mimi gerezani. Labda wanatokaga wananenepa. Utafia huko. Nitatoa ushuhuda siku zijazo. Lakini nimekaa miaka 5 gerezani. Baada ya kutoka, Yesu akasema, aha, ngoja nianze kukufuta machozi. Asubuhi yako ni ya kufutwa machozi. Asubuhi hutaugua vivyo unavyougua. Asubuhi yako ikifika, oh, nakwambia kama ni vidonda vya tumbo wamesemaka hakuna kama dawa yatakupona yenyewe. Hayo madonda lazima yaondoke yenyewe. Kama amesema hauponagi, haya magonjwa hayawezi kupona, wataona kwa macho yao ukiwa umefunguliwa. Ulikuja utembei, tutatupa magongo hapa, utarudi kifua mbele. Orabashakarabasana. Hehe. Rafiki yangu, ulikuja huna mtoto hata mmoja, hata wakusingiziwa huna. Oh, mimi nakwambia watakuja. Pokea kwa jina la Yesu. Ulisema mimi sijui kwenye ukoo wetu hakujawahi tokea mtu amemiliki gari. Pokea hiyo gari kwa jina la Yesu. Kwani ukianza Rafiki yangu Joshua na mdogo wangu yuko pale. Kwenye ukoo wetu mimi ndio nilianza kutumia gari. Hata siku ambazo natumia baiskeli mimi, lakini mimi ndio nakuwa tajiri kuliko wote. Maana unaweza ukawa unatumia baiskeli lakini wewe ndio una afadhali kuliko wengine. Kule kupanga tu ni mafanikio. Kuna watu wanalala kwenye madangulo. Kuna watu wanalala huko barabarani hawana pa kulala. Kuna watu wanategea magari mabovu wanaenda wanajibandika pale. Kule kupanga ni mafanikio. Sasa tengeneza asubuhi nyingine. Haleluya. Simama. Sasa leo tunafungua tu. Leo tunafungua. Kesho nitasimama saa 11 kamili. Kesho saa 11 kamili nitasimama. Nimekuomba usimame. Haleluya. Leo ni siku ya kwanza, lakini natamani dakika hizi chache nguvu ya Mungu itembee mahali hapa. Tembee mahali hapa, kwa sababu Bwana ametupa nafasi. Hii ni saa 12 tayari na dakika 21. Nilipanga kumaliza saa 12:30. Nilimwambia na pastor pale, damu ya Yesu inanena mema, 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 damu inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu, damu inanena mema, damu inanena mema, damu inanena mema, damu inanena mema, damu, damu inanena. Nyosha mikono yako namna hii, usinyoshe sana. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwenye heshima zote. Ni Mungu ambaye sisi tu watoto wako. Ni Mungu ambaye umetupa kurithi pamoja nao. Ni Mungu ambaye umetupa baraka za mwilini na za rohoni. Ni Mungu ambaye umeamua kutuinua viwango kwenda viwango vingine. Jioni ya leo ninatangaza, nami kama mtumishi wako umenipaka mafuta jioni ya leo kumtangazia asubuhi yake huyu ndugu yangu katika jina la Yesu. Asubuhi ya mama huyu, asubuhi ya baba huyu, asubuhi ya dada huyu, asubuhi ya binti huyu, asubuhi ya mtoto huyu, kwa jina la Yesu. Rabo shakarabo kanda rabo koria karabo kosiko riko ribo saita yenderabo rika ripo ripo ripo, katika jina la Yesu. Asubuhi ya mama huyu, asubuhi ya baba huyu, asubuhi ya binti huyu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mapepo, majini, mizimu, nguvu za kichawi zinazoshikilia maisha ya dada huyu, ninaiondoa sasa. Toka kwa jina la Yesu, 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 toka. Ewe pepo unayezuia baraka za huyu dada, umezuia asiolewe, umezuia asifanikiwe, umezuia, kwa jina la Yesu na kuondoa sasa. Achia, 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 achia. Touch in the name of Jesus. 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 Touch, touch, touch. Uliyezuia kizazi chake kisipokee watoto, katika jina la Yesu na kuamuru, achia. Tumbo hilo nalifungua kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natosha. Nasema vidonda vya tumbo vinasumbua kwa muda mrefu, na amuru saa hii, toka kwa jina la Yesu. Vilikuja kwa nguvu za giza, mimi sijui. Vilikuja kwa namna yote ya dhambi, mimi sijui. Katika jina la Yesu, achia. Kara wakusha. Naona nguvu ya Mungu ikishuka mahali. Ninaona nguvu ya Mungu inateremka sasa. Saa hii, saa hii, saa hii. Uko tayari kuipokea? Ipokee, ipokee sasa. Ipokee sasa. Ipokee sasa. Huyo hapa, anza kuinua huyo mama. Inua huyo mama. Nguvu ya Mungu inaanza kutembea sasa. Funga macho yako, usinishangae. Nguvu ya Mungu inaanza kutembea sasa. Kara wako shaka. Ninaona nguvu ya Mungu ikitembea. Okay, ninaona vichwa vya watu vikifunguliwa saa hii, saa hii ninaona katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaona nguvu ya Mungu ikitembea saa hii. Huyu binti mmoja Mungu anamtembelea saa hii katika jina la Yesu. Haya, ninaona nguvu ya Mungu ikitembea. Touch in the name of Jesus. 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 Touch, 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 touch. Kara lako shaka. Ninaona, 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 ninaona nguvu ikitembea. Ninaona, ninaona, ninaona. Robo